Wa ushirikiano kuhusu shoroba wa usafirishaji baina ya Tanzania na ndugu zetu wa Malawi. Mkataba huu ni muhimu sana kwa sababu ndugu zetu wa Malawi wanatumia sana bandari yetu ya Dar es Salaam. Na kwa kutumia bandari ya Dar es Salaam hii inafanya bidhaa na mambo mengine kwa Malawi iweze bei zao zije ziwe nzuri zaidi. Kwa vile tumeweka mkataba huu sasa kwa muda mrefu, ulikuwa ni wa muda mrefu, sasa tumeweza kusaini upya kuhakikisha kwamba sasa unafanya vizuri zaidi. Na kama mnavyojua, serikali sisi tumejenga miundombinu mingi kwa ajili ya kuboresha ushoroba huu wa usafirishaji kati ya Tanzania na Malawi. Kama nilivyosema, tumefanya maboresho makubwa kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam kuanzia gati namba 1 mpaka namba 7. Pia tumejenga gati maalum kwa ajili ya magati, gati namba 0. Sio hivyo tu, juzi tumeanza kuleta private sector, wawekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tunafanya haya yote kuhakikisha kwamba tunaongeza ufanisi kwa ajili ya bandari ya Dar es Salaam. Kwa upande wa Mtwara, tumefanya mabadiliko makubwa kwenye bandari yetu ya Mtwara. Tumejenga gati ya kisasa ambayo ina urefu wa takriban mita 300, inafanya kazi na tumeweka vifaa vya kisasa. Wiki inayokuja tunaenda kujenga bandari nyingine, tunaenda kusaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay. Bandari ya Mbamba Bay ni muhimu sana sana kwa ziwa Tanganyika, kwa sababu kutoka Mbamba Bay unaweza kwenda Nkhata Bay ambayo iko huko Malawi, na ambayo ni bandari muhimu sana kwa ajili ya watu wa Malawi. Kwa vile jitihada zote tunazozifanya hizi kuhakikisha kwamba tunafungua ushoroba huu kati ya Malawi na Tanzania. Isitoshe, serikali tumejenga meli tatu kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo ziwa Nyasa kwa ajili ya kupeleka mizigo huko Malawi. Hizi shoroba zote tunazozifanya kwanza itasaidia sana kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tumewekeza pesa nyingi kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tunawekeza fedha nyingi kwenye SGR. SGR kufanya kazi kwake na kuleta manufaa lazima uwe na mzigo. SGR italeta faida kubwa kama kuna mzigo. Na mzigo utatoka wapi? Utatoka Malawi ama utatoka nje kwenda Malawi, utatoka Zambia kwenda nje ama utatoka DRC. Kwa vile makubaliano haya yatasaidia sana hasa kwenye poti ya Dar es Salaam, kwenye miundombinu ambayo tunaijenga, tunatumia matrilioni ya pesa. Mwaka jana 2022 mzigo uliohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam kwa nchi ya Malawi ulikuwa takriban, nimesema hapa, tani 553,000, ambao kwa kweli ni mdogo sana. Lakini ukilinganisha na mwaka 2018 kumekuwa na ongezeko kubwa. Sasa sisi tunavyotaka hilo ongezeko liende mpaka pengine milioni 1, tani milioni 1 laki mbili ama milioni 2. Hiyo itatusaidia sana kuongeza sana ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam. Kwa vile hizi jitihada zote tunazozifanya, kuanzia asubuhi tulikuwa kule na mkutano mwingine, na leo tunao mwingine, tumesaini kule makubaliano, hapa tunasaini makubaliano. Kazi hii kubwa tunafanya kuifungua bandari ya Dar es Salaam. Tunajua tuna ushindani mkubwa, lakini bandari yetu tukijipanga vizuri na miundombinu tunayojenga sasa hivi, hakuna mtu atakayeweza kushindana kwa korido hizi na bandari ya Dar es Salaam. Tuna faida kubwa ama tuna fursa kubwa, lakini bado hatujaitumia. Naamini kwa jitihada zinazofanywa na serikali zetu kuanzia awamu ya 5, hii awamu ya 6, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa. Tunaamini sasa kwa jitihada hizi tutakwenda kufungua bandari ya Dar es Salaam kwa haraka sana kuliko ilivyokuwa hapo zamani.
The borders that we have between our countries, you see that the people on the borders, on our borders, don't really understand the borders that we have. This you can get it from the people on the borders. They speak the same language, they marry from each other, they cross the borders willy-nilly, the way they want, because that's how it was. We never had borders. These borders were inflicted on us by our colonial masters. And when they did that to us, they went ahead and now they're removing their borders and we are stuck with our own borders here. And then it becomes even very difficult to trade tomatoes, to trade mangoes, and trade food, which is basically life. So we believe that agreements like this would make it much, much easier for the two countries to move together and move better. Let me also say something that our minister, I probably needed to have told you that time, that we We appreciate very well the agreements that Malawi and Tanzania entered into when Tanzania provided Malawi with land on Dar es Salaam to facilitate trade and ease of exports and importation of commodities. But we know that I think over the years that facility has lost its efficiency and that we weren't really putting it to great use. But I wanted to assure you that we have embarked on an exercise now that will be changing one or two issues there to improve efficiency so that in one way or another it doesn't become like a dot that is reducing the efficiency of the whole port of Dar es Salaam.